Naitwa Pastor Nestori Ihano, natokea Arusha, lakini hapa ninapoongea niko Shinyanga na niko hapa Smart Generation Center ambapo kuanzia siku ya kesho asubuhi tutaanza semina ambayo somo kuu litakuwa linahusu huduma ya uimbaji. Na mimi kwa kuwa nimekuwa katika huduma hii kwa miaka ya kutosha, basi tutazungumza mambo kadhaa kuhusiana na huduma hii ya uimbaji, kwa kuwa uimbaji kama uimbaji au kama huduma nina uwezo wa kueleza mabadiliko ambayo yapo kuanzia miaka ya 80 mpaka sasa hivi, kwamba huduma ya uimbaji inaendaje. Na sasa kwa hiyo tutajaribu kuangalia ambapo utakuja kugundua kwamba katika nyakati za leo ukiangalia matokeo ya huduma ya uimbaji hasa wa kwaya, hasa kwaya, ile impact ya kwaya ni kama inazidi kuisha. Yaani badala ya kufanya huduma, kwaya zimegeuka kuwa vikundi vya kuburudisha watu, ambapo sasa yale matokeo, kwaya za zamani miaka ya 90 na 80 huko walikuwa wakisimama kuhudumu, unasikia nguvu za Roho Mtakatifu zinashuka, watu wanajazwa Roho Mtakatifu, kama ni mapepo yanatoka. Lakini nyakati hizi kwaya zinaposimama kuimba, badala ya kushusha nguvu za Mungu zinashusha jasho zaidi. Yaani unakuta waimbaji wanamaliza kuimba hivi, yani ni kila mmoja anafuta jasho. Lakini wale ambao mlikuwa mnasikiliza sasa hamjasikia hata harufu ya nguvu za Mungu kugusa mioyo yenu. Sasa tutaangalia katika semina hii, tutaangalia chanzo cha hiyo hali kimekuwa ni nini na nini kinatakiwa kifanyike ili tuweze kurejea. Tutaangalia misingi ya huduma na utumishi, maana uimbaji ni huduma kama huduma zingine. Kwa hiyo tutaangalia ile misingi ya kumtumikia Mungu katika viwango vya kimungu, ambapo yani kama vile ambavyo mwinjilisti akisimama mapepo yanalipuka, miujiza inatokea, hata mwimbaji inaweza ikatokea mambo kama hayo. Mwimbaji anaweza akaimba mapepo yakaanza kutoka. Mwimbaji anaweza kaimba watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Kama vile mwinjilisti au mchungaji akihubiri yale mambo ambayo huwa yanaweza yakatokea kutokana na uwepo wa Roho Mtakatifu, hata kwa mwimbaji anaweza akafanya hivyo, au hata mpiga mziki. Mpiga mziki anaweza kapiga chombo chake bila hata ya kusema neno lolote. Anapopiga hicho chombo, basi kunaanza kutokea vitu fulani ambavyo Mungu anaanza kuvifanya kutokana na mziki wake. Lakini ili hayo yaweze kutokea, kuna mambo ambayo yanatakiwa kuyafahamu na kuyafanyia kazi. Sasa katika semina hii tutajaribu kupitia mambo hayo ili sasa wale wote ambao wataweza kuhudhuria semina hii waweze kuanza kutembea katika hayo, na hatimaye tuone Mungu akiandaa jeshi ambalo atalitumia kwa ajili ya kuleta uamsho kupitia huduma ya uimbaji. Mwaka 2019, kwa sababu mambo haya nimekuwa nikiyafuatilia, nilipokuwa katika maombi, Mungu akaniambia kitu kimoja kwamba Mungu anaenda kutumia uimbaji kuleta uamsho katika kanisa. Na hiki kitu nimekiona, watu ambao wanatembea katika mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye huduma ya uimbaji, hayo mambo yamekuwa yakitokea wanapokuwa mahali fulani, wanaleta matokeo makubwa sana. Kwa hiyo mtazamaji ambaye unanitazama, tutakuwa hapa Smart Generation Center kuanzia kesho asubuhi kwa ajili ya kuyaangalia hayo yote. Na nataka nikwambie ya kwamba Roho Mtakatifu amejiandaa kuwatembelea watu na kuwagusa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo nipende kukaribisha wewe ambaye unatazama video hii.
Karibu sana katika semina ambayo tutakuwa nayo hapa kuanzia kesho mpaka Jumapili, na nikwambie hautajuta ukihudhuria semina hii. Jina langu ni Pastor Ihano, nimetokea Arusha na ninamtumikia Mungu, mchungaji, lakini pia ni mwimbaji, ni mwanamuziki, na namshukuru Mungu kwa neema hiyo. Kwa niseme karibu sana tuweze kuwa pamoja siku ya kesho na kesho kutwa mpaka Jumapili. Mungu.